Karibu mtazamaji wa SQF TV katika habari hizi za jioni, kwa nami Pendo Goton na kuletea matangazo haya kutoka hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu uweze kupata habari mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Wakulima wa zao la pamba wilaya ya Meatu mkoani Simiyu wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuanza kunufaika na mpango wa matrekta ambayo yameanza kuandalia mashamba yao kwa bei nafuu. Wakulima hao wamesema kuwa mpango wa matrekta hayo umekuwa muhimu kwao, kwani moja changamoto iliyokuwa ikiwakabili katika uzalishaji wa zao hilo ni kuandaa mashamba kwa wakati. Wakizungumza na waandishi wa habari kuangalia jinsi matrekta hayo yanavyofanya kazi, wakulima hao wamesema kuwa ni neema kubwa sana kwao kupata huduma hiyo ambayo imewapunguzia gharama kubwa za kukodi.
Ina malengo ya imepangiwa matrekta 60, lakini mpaka sasa ameshakuja 30, na haya yote yako sasa ukanda huu wa tarafa ya Kisesa ambapo mvua zinawahi kunyesha. Ukanda mwingine uliobaki mvua bado hazijaanza kunyesha. Kwa hiyo yote 30 yako ukanda huu na mengine yanategemewa mwishoni mwa mwezi huu yaweze kufika ili kuongeza nguvu, wakulima wengi wafikiwe kwa wakati. Mpaka kufikia tarehe 18 mwezi Novemba, ekari 4489 zilikuwa zimekwisha limwa kwa kutumia haya matrekta tangu yalipoingia tarehe 12 ya mwezi wa 10. Kwa ukanda huu tunategemea walau ekari 18,000 ziweze kulimwa kwa kutumia huu mradi wa matrekta, alafu zihamie ukanda mwingine ambapo nako ukanda wa Nyaranja na Kimari tuweze kulima nako ekari 18,000.
Hizi ekari 4 kwa hapo awali nilikuwa nikikodi matrekta ya watu binafsi ambayo yalikuwa yakitulimia kwa gharama kubwa ya shilingi 50,000 kwa ekari. Tunashukuru ujio huu wa matrekta. Tunazidi kumshukuru mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kutupatia mradi huu wa matrekta kwa ajili ya kunufaisha wakulima. Hapa hata kama kwa yule mkulima ambaye alikuwa akitumia plau, jembe linalokokotwa na ng'ombe, sasa hivi sidhani kama atarudi kule.
Kwa hiyo hizi trekta za Mama Samia zimekuja na bei nafuu shilingi 35,000. Kwa hiyo sisi wakulima tunanufaika sana na hizi trekta za Mama Samia, kwa sababu muda wa kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia haya matrekta ya bei ya juu, tulikuwa tunajikuta una ekari 4 unajikuta umelima ekari 3 kwa sababu umekoswa hela. Lakini sasa hivi kwa mfumo huu wa mama lazima tujikongoje.
Chama cha ACT Wazalendo kimejinadi kuwa endapo kitapewa mamlaka na wananchi katika uchaguzi wa serikali za mitaa kitahakikisha kinatatua tatizo la usalama kwa wananchi kwa kudhibiti ukamataji holela unaotajwa kufanywa na jeshi la polisi bila kutoa taarifa kwenye serikali za kijiji au kitongoji. Akizungumza wakati akifungua kampeni za ACT za uchaguzi wa serikali za mitaa katika kijiji cha Songambele kilichopo kata ya Uwoya, jimbo la Ulyankulu mkoani Tabora, kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Kabwe amesema ni muda mwafaka wa kuhakikisha utaratibu wa ukamataji watu unafuatwa na kwamba hilo litawezekana ikiwa tu kutakuwa na utawala mzuri wa sheria ngazi ya kijiji utakaowekwa na chama hicho endapo kitapewa ridhaa. Sambamba na hilo, kiongozi huyo amesema chama chake kikipata ridhaa kitakomesha rushwa katika ofisi za vijiji kwa kuhakikisha kinatoa huduma bora kwa wananchi.
Na sisi hatujaja na maneno matupu, tumewaletea ilani yetu, ilani ambayo inaeleza tutafanya nini iwapo mkitukabidhi kijiji chenu. Tunataka tutatue tatizo la usalama wenu. Taratibu za nchi yetu zinataka kama polisi ina shida na mtu kwenye kijiji, polisi ni lazima waende serikali ya kijiji, waende kwa mwenyekiti wa kitongoji ndio wapate ruhusa ya kuingia kwenye kijiji kwa ajili ya kumkamata mtu. Polisi hivi sasa wanajiingilia Songambele wanavyotaka, wanawabeba vijana wenu bila kufuata utaratibu. ACT Wazalendo ikiongoza kijiji chenu cha Songambele Itakuwa ni marufuku kwa polisi kukamata mtu hapa bila kufuata taratibu za ofisi ya kijiji na wenye viti wa vitongoji. Huo ndio utaratibu wa nchi unavyotaka, na hivyo ndivyo ambavyo ACT Wazalendo inawaahidi watu wa Songambele. Tutalinda usalama wenu, hamtateseka tena. Hatutakuwa na serikali ya kijiji ambayo yenyewe ndio wababe, wanatawala kibabe. Sisi viongozi wetu mtakaowachagua ndio wataongoza pamoja na nyinyi bila ubabe. Wenye makosa watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, wasio na makosa hawataonewa kamwe. Hiyo ndio serikali tunataka kuiunda hapa kwenu. Tunawaomba mtukabidhi kijiji cha Songambele tukiongoze, ili tuondoe ubabe wa watu wa CCM, ili tuondoe mateso ya polisi kuja kuwakamata bila kufuata utaratibu, ili kuimarisha ulinzi na usalama wenu. Nyinyi mna taratibu zenu za ulinzi.
Nape Moses, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa MNEC, alipokuwa akifungua mkutano wa uzinduzi wa kampeni hizo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Rukwa ameeleza ni muhimu wagombea kufanya kampeni kwa amani.
Kuanzia leo tarehe 20, 21, 22, 23, 24, 25 na 26. Mwenyezi Mungu awape afya njema, awape maisha, awape nguvu na awape busara ya kuendesha kampeni kistaarabu. Tarehe 27 Mungu awaamshe salama nyinyi wagombea, lakini na wapiga kura wetu. Halafu twendeni tukapige kura. Tarehe 27 unakwenda kupiga kura kukichagua Chama cha Mapinduzi. Tenga dakika zako chache, nenda kwenye kituo cha kupiga kura. Kazi ni rahisi kabisa, ukifika usibabaike. 24. Nataka kuhakikishieni kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ninawashukuru sana kwa heshima mliotupa ya kuja kwenye mkutano, lakini kutenga muda wenu. Tungeweza kuita mkutano mkaendelea na kazi zenu, lakini mmetuheshimu, mmeamua kuja. Asanteni sana na tunaheshimu muda wenu. Na mimi nataka kuahidi, niazimeni dakika chache nizungumze na nyie kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tuwaeleze kwa nini tunadhani kwamba Chama cha Mapinduzi bado kinastahili kuendelea kuaminiwa kuongoza serikali za mitaa ya kutosha. Tuna uzoefu wa kutosha, lakini ni sisi ndio tulioruhusu kuanzishwa kwa vyama vingi katika nchi yetu, na kwa kweli tukawaazima na baadhi ya watu wako upande wa pili kule wanasaidia.
Kamati ya pamoja ya wataalamu ya uimarishaji mpaka wa Tanzania na Burundi JTC umetembelea mto Malagarasi ambao ni sehemu ya mpaka wa kitaifa kati ya nchi hizo mbili kujionea hali halisi ya eneo hilo. Uamuzi wa kutembelea eneo hilo la mto Malagarasi ni sehemu ya programu ya kikao cha JTC kinachoendelea katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Kikao hicho pamoja na mambo mengine kimepanga kutembelea katika vijiji vya Ukilolo na Nyakayenzi upande wa Tanzania na kijiji cha Kamusha nchini Burundi.
Mmoja ashike ugini huko, mmoja ashike ugine.
Sasa hapa bahati nzuri kwa ramani tulionayo hapa kuna some few points ambazo utaona huu mto unakopita na hata huu mlima pia kwa hii ramani unaonyesha mpaka ule mlima mahala ulipo. Kwa hiyo ndio maana mmefika nyinyi kama JTC mjue kuna hilo, ili sasa mnapokuwa mnazungumza na kutoa maelekezo kama ni ya kitaalamu kufanya, Angalau mwe mmepata na picha nini ambacho tunakizungumza.
Bado sana.
Mpaka kwenye hapo kanani kule wanapokaa. Ni uzao huu mlima kwa chini.
Wakati wagombea wa vyama mbalimbali wakiwa tayari wameanza kufanya kampeni katika mitaa yao kwa kunadi sera za vyama vyao na kuomba ridhaa ya kuchaguliwa, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza imewatahadharisha wananchi kutopokea rushwa na badala yake kuchagua kiongozi mwadilifu. Rai hiyo imetolewa na naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Idrisa Kisaka, ambapo amesema kuwa taasisi hiyo imejipanga kufuatilia vitendo vyote vya rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Aidha, taasisi hiyo pia imejipanga kufanya uchambuzi wa mifumo, kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na kuchunguza makosa ya rushwa kwa mujibu wa sheria.
Wito wetu kwa wananchi au kwa wapiga kura, kwanza tunawaomba sana kuwasihi wasikubali kupokea rushwa kutoka kwa wagombea wale ambao sio waaminifu. Pili, wao wenyewe wasiombe rushwa kutoka kwa wagombea, kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba zaidi ya wagombea kutoa rushwa, wapo baadhi ya wananchi ambao wanawashawishi wagombea wawape rushwa ili wapigie kura. Kwa hiyo tunawasihi wasiombe rushwa. Tatu, tunaomba wananchi wachague viongozi ambao ni waadilifu, ambao wana imani kabisa kwamba watawasimamia vizuri katika shughuli zao za maendeleo ya kila siku. Lakini vile vile wananchi tunaomba wajikite kutafuta na kufahamu haki zao, wapate wajue wajibu wao katika zoezi zima la uchaguzi ni upi. Lakini mwisho kabisa tunawaomba watoe taarifa pale wanapoona kwamba kuna vitendo vya rushwa, wanashawishiwa au kuna wagombea ambao wanataka kutoa rushwa. Katika uchambuzi wetu wa mfumo tulibaini kwamba kulikuwa na uvujaji wa mapato kutokana na kutokuwepo kwa usimamizi madhubuti wa ukusanyaji wa mapato kutoka halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Vile vile kazi ya ukusanyaji mapato iliachwa kwa maafisa watendaji wa kata ambao kimsingi hawana weledi wa masuala ya kodi, biashara na ukusanyaji wa mapato kwa ujumla. Kulikuwa na wakusanyaji wengi wa mapato na ushuru katika mnada huo, na wakusanyaji hao walikuwa hawajaratibiwa. Kwa hiyo kazi ilikuwa zinaenda kiholela holela. Kulikuwa na ukosefu wa vitendea kazi kama magari na mashine za posi, ambapo katika mnada huu tuligundua kwamba kulikuwa na mashine moja tu ya posi. Vile vile tatizo lingine tuligundua ni kwamba elimu ndogo ya wafanyabiashara na wafugaji kuhusu umuhimu wa kulipa ushuru kwa halmashauri.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Balozi Emmanuel Nchimbi amewataka wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa mitaa mkoani Mwanza pindi watakapochaguliwa wahakikishe kuwa wanakuwa waadilifu ikiwa ni na pamoja kuwatumikia wananchi. Daktari Nchimbi ametoa kauli hiyo wakati akizindua kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza katika uwanja wa Furahisha, akawataka wagombea hao kuwa waadilifu. Aidha, Daktari Nchimbi akieleza sababu za kuwaondoa baadhi ya wagombea wa chama hicho ambao walikatwa licha ya kuwa wanapendwa na wananchi kutokukidhi sifa za uongozi.
Lakini tunawasihi mkichaguliwa mkaendeleze uaminifu wenu kwa wananchi, mkajiepushe na vitendo vya dhuluma, mkajiepushe na vitendo vya rushwa, mkatumie nguvu zenu zote kuwatumikia Watanzania kwa moyo wenu wote. Utumishi wenu utaongeza imani ya wananchi kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia imani kwenu nyinyi wenyewe. Hakuna heshima yoyote unapopita mbele za watu alafu watu wanaonyeshana yule mtu ndiye alimdhulumu fulani, yule alimnyang'anya shamba fulani, yule alidhulumu kiwanja cha fulani, yule alichukua rushwa ya fulani. Haina heshima yoyote. Jengeni heshima zenu binafsi, jengeni heshima ya Chama cha Mapinduzi. Maeneo tumelazimika kuwaondoa watu wetu kwa sababu wanapendwa sana. Na maeneo, kuna eneo mtu kapata kura 1000 anayemfuatia kura 50, lakini hajui kusoma na kuandika. Hajui kusoma.
Katiba yetu inasema lazima ajue kusoma na kuandika. Kwa hiyo pale hata ukipendwa namna gani, hatuna namna ya kusaidia. Tuna maeneo ambayo mtu ametoka mkoa mwingine amefikia guest house anagombea, sio kwake, hakuna anayemfahamu. Sasa yale tunasema wewe mwenzetu, tunaomba, tunatambua Utanzania wako, lakini nenda pale unapoishi, maana serikali za mtaa maana yake wenzako wawe wanakufahamu. Alafu wako wengine tulioona watatusaidia uchaguzi ujao, wacha wakomae komae kwanza. CCM oye! Maana kwenye Chama cha Mapinduzi kuna mwingine tunamwacha kwa kusema huyu bado, ngoja akomae kwanza.
Taarifa hiyo kutokea kule Mwanza inatukamilishia taarifa hizi za jioni, mtazamaji wa SQF TV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gordon, nikutakie wakati mwema.